Like seriously, mi namuuliza issue ambayo ipo alafu badala ya kunijibu anaondoka kweli. Hivi ananipenda kweli huyu?
Sijui Bahati atanielewa lini kuwa nampenda. Siwezi kulala mwenyewe, haiwezekani, atakuja tu leo hata kama ni katikati ya wiki. Hello?
Hello.
Vipi, ushatoka prepo?
Ndio niko najiandaa.
Unaweza kuja tuongee tafadhali? Unajua mwenzio kichwa kinaniuma hapa, naomba uje tuongee, siwezi kulala hadi nihakikishe mimi na wewe tumeelewana.
Okay, hamna shida.
Okay, hamna shida. Alafu unanikatia simu unijibu unakuja au la. Unakata simu hujapiga wewe. Ah, Bahati bwana. Ngoja ninywe waini hapa, ikipita nusu saa hajapiga na mfuata huko huko hosteli tukalale wote. Nani huyo anagonga mlango saa hizi? Bahati,
Abe.
umekujaje mwenyewe?
Na bodaboda.
Uliniambia nije nikuchukue nikakataa.
Nipishe nipite au kama hautaki mimi niwe hapa niambie niondoke.
Hapana, sio hivyo. Haya, pita.
Ni vipi usiku huu unanisimamia mlangoni hadi majirani wajue nimekuja bila taarifa?
Kwanza kabisa hatunaga majirani wa kuangalia kinachoendelea hapa. Pili, hujaja bila taarifa. Na tatu, Bahati wewe ni mtoto wa kike. Utatembeaje mwenyewe usiku?
Sijatembea, nimekuja na bodaboda, mbali kote huku nitembee inawezekana kweli?
Najua umepanda bodaboda lakini bado ulikuwa mwenyewe.
Nilikuwa na bodaboda.
Huyo bodaboda unamjua? Je, angekupitisha huko mbali akakufanya vibaya?
Hawezi.
Okay, kuna kitu kimoja unahitaji kujua. Usimwamini mtu, na kwa kuwa nipo, tafadhali usishushe thamani yako kiasi hicho cha kudandia bodaboda ovyo bila kujali usalama wako.
Okay, nimeelewa, yaishe.
Kunywa wine kidogo.
Sinywi pombe mimi.
Sio pombe, huu ni mvinyo, si unaona hata watu kanisani wanakunywa? Okay, muda ule ulikuwa unasemaje?
Jairus, naogopa. Vipi nikiwa nina mimba nitafanyaje?
Kwani unayo?
Sijui kama ninayo.
Siku zako umeziona au zimepotea?
Muda bado ila naogopa, sielewi hata.
Sasa unaogopa nini wakati hujapitisha hata siku moja?
We huogopi?
Ukweli ni kwamba kwa sasa sitaki mtoto. Na imani pia wewe ni msomi, utatumia maarifa yako ya darasani kuzuia hilo.
Vipi kama atatokea?
Sijui Bahati, nitajua huo muda ukifika, lakini sitaki mtoto kwa sasa.
Hutaki mtoto, sasa unanisogelea nini?
Jamani, sinamsogelea mpenzi wangu.
Nafikiri tunaweza kuachana na hili.
Kuachana na nini?
Acha kujifanya hujui, kwani hapa unafanya nini?
Kwani mi nafanya nini? Sinaangalia anatomi yako tu hapa.
Najua unapoelekea Jairus, kama hutaki mtoto ni beta ukaacha.
Hapana, wa emergency hana shida, ila jamani Mungu anajua kuumba.
Jairus, hebu acha ukorofi bwana.
Malizia basi waini inakuja. He, umeshachukua na pochi tayari?
Ndiyo.
Hatulali huku leo, ujue kutembea usiku sio vizuri.
Unanipeleka au nichukue bodaboda?
Bahati please, usiondoke, tulale huku.
Tafadhali unaweza ukanipeleka?
Bahati.
Okay, tutaonana kesho.
Jamani, nisubiri basi nichukue funguo. Da, jamani, na waini yote aliyokunywa bado kakaza tu. Huyu kuna haja ya kumteka. Gwamaka. Naam Dula. Mpango wetu wa kuoa daktari umeishia wapi? Sijui hata, ila kila kitu anapanga Allah. Ndiyo, kila kitu anapanga Mungu, lakini Mungu naye kasema ujihangaikie. Au unatarajia Bahati atatoka huko alipo aje akwambie nakupenda?
Najua na nilishakuambia mpango wangu ni kumuoa na sio kumchezea. Sasa sasa hivi nipo chuo, siwezi kuoa. Lakini si ndo mnaanza kuchunguzana? Inatosha mimi kumchunguza, alafu hata hivyo sasa hivi namuona sana na yule Shua Boy. Unahisi ni wapenzi? Sijui. Sasa kama ni mpenzi wake utafanyaje? Namuacha, kwani mimi na Bahati tuna chochote kinachoendelea kati yetu? Haya bwana, leo mmesoma nini? Kwanza umenikumbusha, ulikuwa wapi? Nilitoka kidogo, kuna kitu nilifuata mjini. Sheria za discussion si unazijua? Bwana Gwamaka, unataka na mimi nilipe fine? Ndiyo, sheria ni msumeno, hukata huku na kule. Usinifanyie hivyo basi mwenyekiti. Nipe sababu ya muhimu iliyokufanya umiss discussion, na iwe ya muhimu kweli ili nikusamehe. Nilienda kuswali. Mimi sio mtoto ujue, kuswali si dakika 5. Ngoja nisikudanganye bwana, nilienda kuangalia mechi. Unaona, alafu ndio unataka nikusamehe? Kweli unaacha discussion unaenda kuangalia mpira? Mpira ndio umekuleta chuo? We hujui tu ladha ya mpira. Sawa, kwani kulikuwa kuna shida gani ukaacha kuangalia leo, kesho ukaangalia marudio? Unakuwa hauna ladha tena sababu utakuwa ushayasikia matokeo. Kumbe. Basi hata mimi sidhani kama nikikufanyia review kutakuwa kuna ladha tena, sababu unaijua sheria. Kwa hiyo ndio umenikazia? Siku zote kwenye sheria ukiingiza urafiki ndio mambo yanapoharibika. Tufuate sheria bwana. Poa bwana, kesho kwenye discussion nitakuja na faini yenu. Vizuri, vipi nikuamshe leo kwenye swala? Niamshe. Insha Allah, Mungu atujalie uzima na wepesi. Mambo Alma?
Poa Frank, za kwako?
Nzuri tu, nashukuru Mungu.
Haya, si tupo.
Naona siku hizi umekuwa Bahati na Bahati kawa wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Sinaona siku hizi wewe unapenda kusoma kama Bahati na Bahati anapenda kukaa na Jairus kama Alma.
Una uhakika gani na unayoyasema?
Si kama hivi wewe upo huku unasoma, Bahati saizi yuko kwa Jairus.
Bwana, kama huna muda ya kusoma usitupumzikie wenzako.
Sikupumzikii, ila bado kila siku kuna swali najiuliza kuhusu wewe, sipati jibu.
Swali gani?
Nikikuuliza utanijibu?
Nitaangalia na swali.
Haina shida, ngoja niulize.
Uliza tu, hamna tozo ya swali.
Hivi kwa nini ulimwacha Jairus?
Watu wengine bwana, sasa wewe unataka sababu na kuhusu nini?
Sababu kila ninavyojilinganisha mimi na yeye kwako bado Jairus kaniacha mbali sana.
Usilolijua ni usawa na usiku wa kiza.
Sawa, inawezekana, ila kuna vitu havifichiki kwa mtu. Kama kujali, nina hakika Jairus alikuwa anakujali zaidi yangu. Hakuwa anakubali usiku utembee mwenyewe. Tofauti na mimi nilikuwa muda mwingine sijui hata unarudije hostel, sababu hata nauli nilikuwa sitoi. Halafu pia jamaa ni mwaminifu. Akiwa na demu mmoja anatulia, tofauti na kina sisi malejendari.
Kwa hiyo unajisifia kabisa na hizo tabia zako mbaya?
Alma, wewe sasa hivi sio mpenzi wangu. Naongea na wewe kama rafiki, sina cha kuhofia mbele yako.
Hivi na mimi nikuulize kitu?
Niulize tu.
Kipindi tupo kwenye mahusiano, umewahi kunichiti mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Na Jessica yupo wapi?
Yupo huko International University, anasoma udaktari.
Mmeachana?
Hapana, hatujaachana, sema tu masomo yamembana.
Masomo yapi? Hicho chuo cha International si nasikia hata usiposoma unafaulu.
Wewe, hayo ni maneno ya nje. Ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia uwanjani ucheze.
Okay, Jealous nilimwacha kwa sababu alinisaliti na mwanamke mwingine.
Bahati au
He, mbona umekimbilia Bahati?
sababu ndio mtu anayekuwa naye muda mwingi.
Mimi sijui na nani, ila jua tu alinisaliti.
Sasa kama hujui hata mtu aliyekusaliti naye, una uhakika gani amekusaliti?
Mi ninajua ni mwanamke, wanaume tabia zenu ni wale wale.
Bahati, kuna wanaume ni waaminifu na wanaheshimu mahusiano yao, msiwaunganishe na kina sisi vidume. Na katika wale wanaume waaminifu na wenye kujali hapa chuoni, Jairus ni mmoja wao.
Hamna kitu pale, ni wale wale.
Sijui, lakini inawezekana labda kwa vile ulianza kukutana na sisi wabaya kwanza, ndio maana hata ulipokutana na mzuri ukamfananisha na sisi.
Kwa hiyo?
Hamna, ila sijui utafanyaje sababu tayari Bahati ni rafiki yako. Laiti kama angekuwa ni msichana mwingine, ningekuambia ukamtege Jairus mrudiane naye. Sijui, lakini kama una kitu ulichopoteza, thamani yake ikoje? Masomo mema.